Malengo makubwa matatu ambayo tangu umeanza umetusaidia katika mkoa wetu. Lengo la kwanza ni kuwawezesha walimu wa darasa la kwanza na la pili ili wafundishe vizuri kusoma, kuandika na kuhesabu. Na nyie ni mashahidi kwamba walimu wote wa darasa la kwanza na la pili katika mkoa wetu wamepata mafunzo hayo, na imesaidia sana, imetutoa tulipo, na mpaka sasa kwa taarifa tulionayo watoto wetu ambao wako level ya kuingia darasa la tatu ambao ni darasa la pili wote wanajua kusoma na kuandika, si ndio mratibu? Yes, pigeni makofi. Huo ni mafanikio makubwa sana katika mkoa wetu. Kwa hiyo programu hii ambayo ina lengo hilo la kwanza kwa kweli limetusaidia, tumekamilisha. Na lengo la pili ilikuwa ni kwamba kutoa mafunzo ya usimamizi wa elimu katika ngazi ya awali, darasa la kwanza na la pili, na kwa shule kwa ujumla. Kwa hiyo mafunzo yalitolewa kuwawezesha viongozi, walimu wakuu, waratibu elimu kata, wakuu wa shule pamoja na hawa wasaidizi, UWAWA, waje, walitoa mafunzo mbalimbali, lakini kuna ile tunaita SIS, School Information System, ni usimamizi wa elimu ule, vile vishikwambi vyote vile ni usimamizi wa elimu ili taarifa ziweze kwenda vizuri. Kwa hiyo wametupa mafunzo mbalimbali. Kwa maana hiyo sasa viongozi wetu wameimarika katika kusimamia elimu katika shule. Hiyo tunawashukuru sana, na tunaona hata sasa hivi nyewe ni mashahidi. Kutokana na usimamizi thabiti, ndio maana leo tumekusanyika viongozi, tumekusanyika ili tuweze kufanya nini? Kufanya tathmini. Vinginevyo kama watu hawana uimara ule usimamizi thabiti na uongozi thabiti, hata msinge kuwepo hapa, mngesema hao wanakuja kufanya nini? Lakini mnaona kwamba ni njia shirikishi, wote tukutane, tufanye tathmini jinsi tulivyosimamia shule zetu na wanafunzi. Ndio maana tumekutana hapa. Nawapongeza sana kwa kuja na kusimamia vizuri. Asante sana. Na la tatu sasa ambalo ni lengo ilikuwa ni ushirikishaji wa jamii. Kwamba katika shule tunaona kwamba kuna muhimili. Muhimili wa kwanza ni walimu, muhimili wa pili ni wa wanafunzi, muhimili wa tatu ni nani? Wazazi na jamii. Huo ndio muhimili wa shule: mwalimu, mwanafunzi, wazazi na jamii. Sasa programu hii ya Tusome Pamoja ilituelekeza namna gani ya kushirikiana na jamii. Tunaona kwamba tukatengeneza ule ushirikiano ambao unaitwa UWAWA, umoja wa wazazi na walimu. Kwamba kila darasa liwe na wawakilishi, yani kuwe na mzazi mmoja wa kiume na wa kike kila darasa, awali la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo ule mpango umetusaidia sana, na wale wawakilishi wa wazazi wanaweza kuchukua changamoto zilizopo kwenye ile darasa kuzifikisha kwa mkuu wa shule, zinaenda halmashauri, zinakuja mkoani na tunazitatua. Imetusaidia sana katika shughuli zetu. Pia na waje kushirikiana jinsi ya ufundishaji, jinsi ya kusimamia wanafunzi. Kwa kweli vyote vimesaidia, na naamini kuna mafanikio makubwa yaliyotokea. Vyoo vimejengwa, madarasa yamejengwa. Tumetoka jana kule tulikuwa Kihonda Magorofani pamoja na Mazimbu A. Kumejengwa vizuri, vyumba vya madarasa viwili vimefanywa mpaka finishing. Wao walijenga mpaka kwenye renta, alafu halmashauri wakamfanya finishing. Halafu wameandaa chumba cha kompyuta kina kompyuta 25. Halafu wana vyumba viwili vimejengwa mpaka kwenye renta. Na Mheshimiwa Waitara ameahidi kwamba atahimiza ili kupata fedha kumalizia yale madarasa. Nani amefanya vile? Ni jamii wa UWAWA. Wamewashirikisha wazazi na jamii, wameleta fedha, wamechanga, wamejenga na kuleta mafanikio ya namna hiyo. Na hata huku tunajua kabisa kuna mafanikio makubwa ambayo mmefanya. Mmefanya ukarabati wa vyoo, mmejenga madarasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu wazazi na viongozi. Asanteni sana. Na ndio maana tumekuja kufanya tathmini kwa sababu kuna mambo makubwa mmefanya. Hata kufanya mazingira yapendeze. Wazazi mmeshiriki. Angalia hata mahali tulipo hapa mmezungusha vizuri ili mazingira yapendeze. Ni jinsi gani mnavyoshirikiana na watoto kuweka mazingira yaweze kupendeza, kupanda miti na kufanya mazingira yaweze kupendeza.